Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, ni raha kiasi gani pale ambapo haupigani mwenyewe bali unapiganiwa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukipiganiwa na Bwana, maana yake ni kwamba wewe hata kama umelala, hata kama unakula, hata kama unatembea, unasafiri, upo kwenye gari, upo kwenye basi, upo kwenye ndege, una uhakika uko salama muda wote, eh? Kwa sababu anayekupigania halali, hachoki, hasinzii, hashindwi, ana uweza wote, ana nguvu zote, ana njia zote za kukuokoa. Elisha anamwambia kijana wake kwamba usiogope kwa sababu ya hao. Unaona sijui wako wengi kiasi hicho. Angalia, ni kwa sababu haujaona walio pamoja na sisi. Akasema, Bwana, hebu mfungue macho naye aone. Alipoona akaona magari ya farasi, majeshi ni mengi mno, hayahesabiki, yakizingira pande zote, maeneo yote ambayo yako pamoja na Elisha. Kwa hiyo kuna wakati, yani hata kama uko peke yako, dunia imekukataa, watu wamekukataa, watu wanakutenga, watu wanakupinga, as long as Bwana yuko na wewe na anakupigania, halo, wewe ni mshindi, kwa sababu walio upande wako, majeshi yaliyo upande wako ni mengi zaidi ya majeshi yaliyo kinyume chako. Ndio maana kuna watu wanawaambia kwamba ukisimama na Yesu Kristo kwa uaminifu, hata wachawi wote duniani waungane, hawawezi kukuangusha, kwa sababu wanayeshindana naye sio wewe, ni Yesu mwenyewe. Je, ni nani awezaye kushindana na Mungu akashinda? Eh? Kwa hiyo ni kwamba wataishia tu kuanguka, kama ilivyoandikwa katika Isaya kwamba watakusanyana, lakini si kwa shauri langu, bali watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima wataanguka. Lazima watapigwa, watatawanyika, kama jinsi ambavyo imeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema kwamba Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Na hii hapa ndio inayofanyaga watu wengi sana wanasema kwamba Wakristo au walokole ni wachawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanapojaribu kuingia kwenye ulimwengu wa roho kutaka kupigana na Wakristo, wanakutana na watu wa ajabu, wanakutana na watu ambao walikuwa wanamlinda Elisha kwa wakati ule, na ndio wanaotulinda sisi wakati huu, wenye panga za moto. Wanakutana na malaika wa Bwana kama ambavyo Mungu anatuhakikishia kwamba anatuagizia malaika zake kwenye njia zetu zote, watulinde na kutuokoa dhidi ya mabaya yote, watubebe tusijikwae katika mawe. Hivyo ndivyo ambavyo wanatulinda. Kwa hiyo ndio maana hata wakiweka mipango, njia, njama, nini, kila kitu kinaharibika, kinavurugika, si kwa sababu ya akili zetu. Ingekuwa kwa akili zetu, kwa fahamu zetu, kwa uelewa wetu, wala tusingeweza kujiokoa, wala tusingeweza kuvuka, wala tusingeweza kukwepa hiyo mitego ambayo inapangwa huko kuzimu, wala tusingeweza kukwepa na kuvuka hivyo vitu, bali ni kwa sababu Bwana ndiye anayetupigania. Ndio maana wanapokuja kupigana na sisi, kuja kushindana na sisi, hata kama wakiwa wengi kiasi gani, wanatawanyika kwa njia saba. Lakini kitu cha msingi cha kuzingatia, ili maadui zako sasa wapigwe mbele yako kila wakati wanapoinuka, haijalishi aje kiroho au kimwili, wanakuzuia kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye eneo lolote lile wanakuzuia, wanakuwa maadui. As long as ni maadui zako kwa namna yoyote ile, haijalishi ni kiroho au kimwili, wakuroge kiasi gani, wakufanyie kiasi gani, watatawanyika kwa njia saba, ikiwa tu umezingatia mstari wa kwanza kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ambayo inasema, itakuwa utakaposikia sauti kwa bidii, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inabidi kwanza uanze kwenye kusikiliza, eh? Usikilize sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Maanake uwe na bidii ya kusoma neno la Mungu, kwa sababu Mungu anaongea sasa hivi kupitia neno lake. Anaongea zaidi kupitia neno lake. Kila ukisoma neno umemsikia Mungu. Maana yake sasa tafuta sasa kumsikiliza Mungu kupitia neno la Mungu kwa bidii. Alafu utunze yote ambayo anakuagiza kwa kuwa mtendaji wa neno, sio msikiaji tu wa neno.
Halafu kisha kuwa mtendaji sasa wa neno, ndipo ambapo utaona sasa wale waliokuwa na nguvu juu yako wanaanza kuanguka wenyewe, waliokuwa wanakuonea wanaanza kuharibika wenyewe, waliokuwa wanakupinga wanaanza kupigana wenyewe, wanaanza kuanguka. Mambo yote waliokuwa wanakutendea yanaanza kuwarudia wao wenyewe, mabaya waliokuwa wanakufanyia yanaanza kuwarudia wenyewe, nyota waliokuwa wamekuibia inarudi. Vitu vyote ambavyo walivijenga kupitia nyota yako, kupitia nguvu zako, vitavunjika, vitaharibika, vitapotea. Kwa sababu gani? Vinarudi kwako. Mungu anakurejeshea kama alivyosema kwenye Yoeli 2:25, ile miaka iliyoliwa na nzige, anakurejeshea, anakurejeshea vile vitu vinatafuta njia ya kukurudia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemrudia Mungu. Basi Mungu anazirejesha baraka zote ambazo maadui zako walikuwa wamezichukua. Kwa sababu ndio maana anasema kwamba baraka za wenye dhambi Mungu huwa anawapatia wenye haki. Wenye haki. Kwa hiyo utajikuta kwamba unaongezewa, unapewa baraka zako, lakini na baraka za wale watu wabaya, maadui zako pia zinakuja kwako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha sasa unakuwa na bidii kusoma neno la Mungu. Unakuwa na bidii kumsikiliza Mungu, kufundisha mafundisho ya neno la Mungu, na zaidi kuyatenda hayo yote ambayo Mungu anakuagiza. Kwa sababu ukisikiliza bila kuyatenda inakuwa ni kazi bure, inakuwa ni kazi bure kabisa. Inakuwa hakuna tofauti na mtu ambaye ameenda baharini au mtoni kuchota maji kwa kutumia tenga, kajaza maji kwenye tenga, alafu amefika nyumbani na tenga likiwa halina maji hata kidogo. Halina maji hata kidogo, kwa sababu maji yote yamemwagikia njiani. Inakuwa ni sawa na wewe ambaye unasoma neno la Mungu, unasikia mafundisho na uyatendei kazi.